Chenye kwanza kabla niongee. Sasa. Okay, kwa majina wananijua kama Hat. Kabla niongee, nataka nijibu kwanza huyu Mwarabu. Let me tell you, my friend, I've not given the spirit of fear. You can't, hawezi nitishia mimi. Wewe Mwarabu ambaye unasema ati mimi nitafutiwe DCI wa investigate. Ninakupatia advice for free. Mimi am here kutetea Wakenya. So hao ma DCI wenye unataka wa investigate, sitakubali nione Mkenya yuko anateswa kule Dubai, yuko anateswa kule Saudi Arabia, anateswa huko Mkenya akifanyiwa madhambi. Akifanyiwa madhambi. Alafu unakuja kuniambia ati DCI wa investigate. Let me tell you Mwarabu, na siogopi yu Mwarabu. Tunasema mtarudi kwenyu. Hauwezi kuja tunanitishia kwa comment. You can't tishia me. Mimi ninalindwa na Mungu, silindwi na maneno yako. Nikiongea ingine. Wacha ile kitu si tunasema hivi. Wenye wanasema sijui Ruto, wacha niwaambie. Sisi tunataka Ruto kuanzia enzi ya Moi. Zile pesa zilipotea kuanzia enzi ya Moi. Hizo ma golden bag manini. Tunataka Ruto anini hizo pesa ziweze kurudishwa. Sasa hii tukianza kusema ati Ruto must go, na hizi pesa ziko zimefungiwa huko nje, zitarudi aje? Hivi majuzi tumeona Murkomen na 600 million akiwa Dubai airport, alikuwa anafanyia nini? Lazima tufikirie kitu yenye tunasema ndo tuseme. Wakenya saa hii tumechoka na tax, na hizi pesa zikirudishwa, Biwott aliibia hii Kenya pesa. Hizo ni pesa ambaye zinatajirisha mataifa ya nje. Mkenya ndio huyu amekosa hata chakula kuweka juu ya meza. Mnakuja kusema Ruto must go. Saa hii si wakati wa Ruto must go, ni Ruto kwanza aende arudishe zile pesa zenye hao viongozi waliiba kuanzia wakati wa Moi, kuanzia wakati wa Kibaki, kuanzia wakati wa Uhuru. Kuna pesa ziko nje nyingi zenye Mkenya saa hii hangekuwa anateseka. Tungekuwa tunaishi kama Cuba, ambayo ukiangalia ule President Fidel Castro alikuwa ameweka watu wa ile nchi walikuwa wanakaa maisha mzuri, hata mtoto bado ako kwa mimba na ako na akaunti yake, na hiyo ndo maisha Mkenya anafaa ishi. Lakini mkisema ati sahii tufukuze Ruto, my dear friend, tunaenda kusuffer bado. Kuna pesa nyingi, kuna mataifa ya huku nje yenye ina grow kwa pesa za Wakenya.
Order, member. What is your point of order?
My point of order, Mr. Speaker. Mbona unasema aendelee kukalia kwa kiti na ameharibu?
Sawa.
Nitakana aende.
Sasa ni swali. Haya, sawa, wacha hata ajibu.
Hiyo ni wacha nikwambie.
Nimekuongeza 30 seconds.
Sawa. Wacha nikwambie mbunge mwenzangu, hujanielewa. Tumesema Ruto, unaona? Yeye kwanza tunataka yeye tumtumie arejeshe zile pesa ziliibiwa. Unasikia? Sijasema ati Ruto aendelee kuishi. Unasikia? Kuna zile pesa zimeibiwa.
Order, member. Order, member. What is your point of order?
Thank you, Mr. Speaker. I want to be brief as a goat's tail. Number one, a colleague is telling us that we want Ruto, he, I don't know together with who, want Ruto to help, to give aid in returning stolen money which was stolen from the reigns of Moi, Uhuru, Kibaki. How can a thief who is Ruto himself help us return stolen money?
So we use, tuona, acha nikwambie, tunatumia mwizi kurejesha pesa za uwizi. Tunatumia mwizi. Wacha niwapeleke. Wacha niwapeleke. Kuna mtu anaitwa Zakayo. Kuna mtu anaitwa Zakayo kwa Biblia.
Order, member.
Huyu Zakayo, sikiza. Huyu Zakayo yeye wakati Zakayo alikuja, unaona?
Member.
Yeah.
As you left, you are left with a maximum of 50 seconds to summarize. As you respond, you can, I've allowed you to respond or not. So, or to debate. So choose which angle to take. You have 50 seconds to proceed.
Wacha ni respond. Wacha ni respond.
I respond and
Na respond nikimpatia na nini.
within 50 seconds.
Ile kitu yenye kiko, huyu jamaa alikuwa anaitwa Zakayo in the Bible. Zakayo alikuwa ameibia watu sana. Lakini wakati Zakayo alikuja akaletwa, Zakayo alikuja akasimama akasema, hata zile nilikuwa nimeiba na warudishia mara nne. So we use thief kurejesha vile vitu ziliibiwa. Hiyo ni kitu yenye iko. Ile pesa zenye ziliibiwa, kwa sababu kama sasa hii Ruto ni president. Unaona?
Si yeye ni president, whether you like it or not, yuko kwa kiti. Unaona? Si yuko kwa kiti, ndio tunataka aende. Na what about hii pesa iko nje? Hii pesa iko nje itarudi aje? Gen Z ni vijana, ni sisi vijana. Tutairejesha aje? Tuko na nini? Tuko na hizo skills za kwenda kurejesha hizo pesa. So we have to use mwenye ako kwa mamlaka kurestore hizo pesa zenye zimeenda nje. We have to use huyo ako kwa mamlaka na si mwingine ni Ruto. Naona, I'm not supporting Ruto. Mimi hata sipendangi Ruto.
Thank you very much.
But ninaongea kitu kama hiyo.
Thank you very much. Senior Counsel.